Simulizi hii inaitwa Kiapo, ikiwa leo ni sehemu ya 15. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am ni boy my boy from Ng'ambo Onyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Kiapo ni jina la simulizi inayoitwa Kiapo, ikiwa leo ni sehemu ya 15. Lakini kabla sijaanza na simulizi, kwanza nianze na neno. Iko hivi, watu wengi wamezoea kusikia neno masika, na wengi wao hawajui ni nini maana yake isipokuwa wao wanajua kwamba masika ni msimu wa mvua. Watu wengi wamezoea kusikia neno masika, wengi wao hawajui kiundani ni nini maana yake, isipokuwa wao wanaamini tu kwamba masika ni msimu wa mvua. Ni kweli, ni ukweli usiopingika kuwa ni kweli masika ni msimu wa mvua kama jinsi walivyozoea kusikia. Lakini upande mwingine, masika inawezekana ikawa sio tu msimu wa mvua, bali masika ni ishara ya uumbaji wa Mungu. Katika ile sinema ya Yesu Kristo kuna kipengele kimoja hivi kinamwonyesha Yesu akiinua sahani mbili juu, huku sahani moja ikiwa na samaki wawili, lakini pia sahani nyingine ikiwa na chapati mbili. Kisha baada ya Yesu kushusha chini sahani hizo, basi sahani hizo zilionyesha kujaa chapati pamoja na samaki. Katika hiyo sinema ya Yesu, wafuasi wa Yesu walionyesha kupendezwa sana na jinsi Yesu alivyotenda muujiza huo kwa uaminifu, na kila mmoja kati ya makundi ya watu wengi walikula chapati hizo pamoja na samaki hizo mpaka wakasaza. Sasa nataka niwaulizeni kitu. Je, mnadhani kile kitendo alichokifanya Yesu ni kitendo cha kweli? Kama wewe umesema ni kweli, basi nami ninaungana na wewe nikisema kwamba ni kweli. Lakini sasa sio ukweli ulio na uhalisia, bali kile kitendo alichokifanya Yesu ni fumbo. Aliwafumbia watu ili watu wapate mwanga wa kufumbua maisha yao ya baadaye. Kwa maana imeandikwa, asiyefanya kazi na asile. Sasa kama imeandikwa asiyefanya kazi na asile, sasa inakuwaje hawa watu wale chakula iko bila kufanya kazi? Nataka niwaambieni kwamba kile alichokionyesha Yesu kwenye ile sinema ni fumbo. Sasa acha niwafundisheni na niwafumbulieni fumbo hilo. Siku zote za maisha ya mwanadamu, chapati huwa hawezi kuzipata kwa njia ya kuinua mikono juu, wala samaki pia, bali vyote hivyo vinapatikana kupitia ardhi na kilimo. Siku zote chapati huwa hazipatikani kwa njia ya kuinua mikono juu, bali chapati huwa zinapatikana kwenye ardhi Kupitia kilimo. Na hata pia samaki huwa hawapatikani kwa njia ya kuinua mikono juu, bali samaki huwa wanapatikana kwenye bahari, maziwa, mito pamoja na kwenye mabwawa. Samaki huwa wanapatikana kwa njia ya kuwatega kwa mitego maalum au kuwavua kwa ndoano na kuwavua kwa nyavu. Hivyo basi wale wote walio na njaa basi wasiende kwenye maombi, bali waende wakatafute chakula. Wakipata chakula na wakahakikisha wameshiba, basi hapo sasa ndo waende kwenye maombi, kwa sababu kama wakienda kwenye maombi wakiwa na njaa, bali basi ni lazima watakufa na njaa, kwa sababu kwenye maombi huwa hakunaga chakula wala vinywaji, bali kwenye maombi huwa kuna kibali pamoja na Roho Mtakatifu. Ukienda kwenye maombi ukiwa na njaa, ni kweli utapata kibali na pia utapata Roho Mtakatifu, lakini utakufa na njaa. Ndio maana hata idadi kubwa ya watu walio masikini duniani ni ile idadi ya watu wengi sana wanaofanya maombi kuliko kutafuta chakula, yani kufanya kazi. Sijasema kwamba msiombe, hapana, bali ombeni tu, lakini ombeni kwa kiasi. Maana hata Biblia imeandika kwamba ombeni msije mkapungukiwa, lakini pia Biblia ikasema ombeni kwa kiasi. Sio Biblia tu, bali hata Qur'ani ilisema kwamba msipende islafu. KIAPO ni jina la simulizi inayoitwa KIAPO. Tuendelee na hii sehemu ya 15 ambapo sehemu ya 14 tuliishia ule wakati ambao Baharia akiwa pamoja na Salome wamefika Mkole katika wilaya ya Sikonge. Salome pamoja na Baharia wakiwa katika maongezi ya hapa na pale. Basi maongezi hayo yalikuwa ni maongezi yaliyokuwa bora kweli kweli. Basi yaliendelea maongezi hayo na vijistori hivyo vya hapa na pale. Salome alipokelewa na dada yake kwa furaha sana baada ya kuwa wamefika nyumbani. Baharia alishusha upendo na kuona upendo wa hawa wawili waliofanana kwa kila kitu, kasoro sauti tu, kasoro mavazi pekee. Yaani kwa jinsi hawa wawili walivyofanana, raiti wangelikuwa nyota, basi ni nyota iliyosambamba na mbalamwezi mama yao. Maana sio kwa kufanana huku, yaani wamefanana mpaka sauti. Baharia aliwashuhudia dada na dada yake wakiweza kupokeana. Hakika hawa walikuwa ni wazuri sana. Hata naye Baharia alikaribishwa, kisha wote wakaingia mpaka sebuleni. Nyumba hiyo haikuwa nyumba kubwa sana na hata haikuwa ndogo sana, bali ilikuwa ni nyumba yenye vyumba viwili pamoja na uwanja mkubwa ambapo kuna miti ya ndizi, miti ya maembe pamoja na miti ya mapapai ikiwa imesheheni katika eneo hilo la nyumba yao. Baada ya kuwa Baharia pamoja na Salome wamekaribishwa sebuleni, basi walikaa kwenye makochi, kisha mwenyeji wao alitoka nje. Mwenyeji alitoka nje, na baada ya kuwa ametoka nje, Baharia alimuuliza Salome,
Salome, huyu aliyetukaribisha hapa ni nani mwanangu? Sisteri, huyu ni nani? Mbona niambie basi.
Ah, I say. Kwani wewe hujasikia tulivyokaribishana pale? Hujasikia kwamba tumeitana dada? Huyu ni dada yangu.
Kumbe ni dada yako. Kudadeki zangu. Sasa kama nyinyi ni dada yako huyo, mbona sasa mmefanana kama mapacha aisee?
Yani mmefanana ile kichizi yani.
Ndiyo bana, sisi ni mapacha. Yeye ni mkubwa, alafu mimi ni mdogo. Yaani yeye ni Kulwa, mimi ni Doto.
Wewe. Sema haki ya Mungu yani. Wewe sema tu haki ya Mungu, wewe sema.
Aya, haki ya Mungu kaka Josho. Huyu ni sisi ni mapacha bwana. Basi pindi wakiwa katika hayo maongezi, ndipo dada yake Salome ambaye ni Kulwa aliingia huku akiwa amebeba sahani kubwa, sahani hiyo ikiwa imefunikwa kwa juu. Alivyofika dada huyo, basi aliweka sahani hiyo mezani, kisha alitoka tena nje na kisha tena akarudi akiwa amebeba chungu kikiwa kimefunikwa, nacho alikiweka tena, kisha alitoka nje na tena baadaye akarudi tena akiwa amebeba maji kwenye jagi pamoja na mengine kwenye beseni. Kisha alisema, aya jamani, wageni wangu, karibuni chakula, karibuni chakula wageni wangu. Baada ya ukaribisho huo, yeye alitoka nje. Hapo sasa Salome alilifunua lile sinia kubwa ambapo ndani yake kulikuwa na kitu ambacho kilichomshangaza sana baharia. Baada ya ukaribisha huo, yeye alitoka nje dada huyu. Hapo sasa Salome alilifunua lile sinia kubwa lililokuwemo ndani humo. Sasa kile kilichokuwemo ndani humo, baada ya kuwa sahani imefunuliwa, baharia alisema,
Wewe Salome, sasa huu wali sisi tutaumaliza huu. Wali wote tutaumalizaje sisi?
Alichokiona baharia kwenye hilo sinia ni ulikuwa ni wali mwingi sana, wali uliosheheni pamoja na bakuli lililo na kisamvu cha karanga ndani yake. Kisha tena Salome alilifunua ile sahani iliyokuwa imefunika chungu. Hapo sasa kile alichokiona baharia kilimfanya baharia aseme tena,
Bismillahi, bismillahi. Yani da, yani jamani nyinyi watoto mapacha, yani mnataka nihamie kwenu kabisa yani.
Oye kaka, kumbe wewe ni Muislamu.
Aliyekuambia mimi ni Muislamu nani bwana? Mimi ni Mkristo.
Sasa mbona umesema bismillah?
Kumbe nimesema bismillah. Mi hata sikumbuki kicha wangu. Sikumbuki kama nimesema bismillah. Yani kama ni kweli nimesema bismillah, basi ujue hiyo itakuwa ni mawenge tu baada ya kuona pishi la kuku hilo. Maana manyama yenyewe ni mengi, makuku ni mengi. Yameniwengesha.
Kiukweli alichokiona baharia ndani ya chungu hiko kilikuwa ni vipande vya kuku vilivyokuwa vimejaa ndani ya chungu hiko, tena vikiwa vimeungwa kwa kurostiwa kweli kweli, tena vikiwa vimeungwa na kutoa harufu nzuri kweli kweli, harufu hiyo ya kuzivutia pua kweli kweli. Ndugu msikilizaji, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Angalizo ni kwamba simulizi hii ni simulizi ya kufikirika, haina mahusiano na mtu yeyote yule. Kama ikitokea kufanana kwa majina ya watu, vitu, nchi au mazingira, basi ujue havina mahusiano yeyote, bali ni sehemu tu ya simulizi. Wakati huu sasa tukiachana na baharia akiwa pamoja na Salome, wakati huu ninakupeleka aliko Ntahondi. Ntahondi bado yuko njiani akitembea huku akiwa hana pesa wala hana chochote cha kuweza kumfikisha wilaya Makete.
Hata simu yenyewe hana. Vyote hivyo alikuwa amenyang'anywa na yule jamaa aliyempatia rifti. Ntahondi amejitahidi kutembea kuanzia wakati ule mpaka wakati huu, Ntahondi bado hajafika. Ntahondi anajisemea, anasema Ntahondi,
Hii yaani huku Njombe huku haa haa, kumeraaniwa kweli, yaani kumeraaniwa kweli huku Njombe haa, yaani muda wote watu wameniibia, halafu muda wote huku baridi tu, yaani huku Njombe ni baridi tu, yaani jua lenyewe sio kali, yaani sio kali kama Dar es Salaam. Yaani mwaka huu nisipokufa mimi basi ujue Mungu ni mjomba wangu.
Ntahondi bado hajapata kabisa msaada wa kumfikisha katika wilaya ya Makete zaidi ya kutembea tu kwa miguu yake. Ntahondi alitembea sana mpaka miguu yake ilianza kuvimba. Wakati Ntahondi akiwa amechoka kabisa kutembea, hapo ndipo aliweza kuona watu mbele yake. Watu hao walikuwa ni wawindaji katika eneo hilo la msitu huo. Alijiona ni mtu mwenye bahati sana baada ya kuwaona watu hao wakiwa katika eneo hilo wakitembea huku na kule. Wakati huu kwake aliona kama vile ni bahati ambayo hakutarajia kuiona hasa katika wakati huu. Aliweza kuwasogelea wale watu, kisha aliweza kuwasalimu, na baada ya salamu aliweza kuomba msaada Ntahondi. Ntahondi alijieleza kila kile ambacho kilichomsibu katika eneo hilo. Aliwaeleza kila kitu.
Kwa kweli ndugu zangu, hayo ndiyo yaliyonikuta. Naombeni mnisaidie mwanaume mwenzenu.
Wale wawindaji walimwahidi kumsaidia Ntahondi kwa sababu Ntahondi aliomba msaada huku akionyesha kuwa ana shida sana.
We bwana, usijali, sisi tutakusaidia we bwana, tutakusaidia sehemu ya kulala we bwana, pia tutakusaidia chakula we bwana, pia utakaa nyumbani kwetu wewe bwana, na baada ya siku 4 wewe bwana, kuna gari litakuja kubeba mbao wewe bwana. Sisi tutawaomba wale watu wenye gari wakubebe wakupeleke mpaka wilayani Makete. Pole sana kijana kwa yaliyokukuta bwana. Utaondoka baada ya siku 4 ndo gari litakuja hilo.
Japokuwa Ntahondi ya kuwa tayari kukaa huko kutokana na kwamba alikuwa akitaka kumwahi yule msichana Jessica ili aende akaombewe kwa mchungaji, lakini aliona hakuna njia nyingine zaidi ya yeye kukaa hapo, na baada ya siku 4 basi apate rifti ya kumsindikiza kumfikisha wilayani Makete ili akachukue gari yake na kisha awai jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumuwahi yule msichana Jessica. Swahiba, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Ndiyo, tuendelee sasa katika simulizi hii bora kabisa ambayo inaitwa Kiapo. Baada ya kuwa Ntahondi Ameweza kupewa hifadhi na wale watu, basi aliweza kuketi hapo, na siku zote huwa zinazidi kusonga mbele, kwa sababu siku zote huwa sio kwa ajili ya kuishi leo, bali kuishi leo na hata milele. Siku zilikatika na hatimaye leo ni siku ya nne. Ntahondi alifanikiwa kupata rifti hiyo katika gari hiyo na kisha alielekea mpaka wilayani Makete. Alipofika wilayani Makete, alichukua gari yake na kisha alianza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Sasa baada ya masaa machache ya safari kutoka Njombe, hatimaye Ntahondi sasa anafika hili jiji, jiji la raha, jiji imara, jiji la Mama Samia, jiji la Watanzania, jiji linaloitambulisha Tanzania kimataifa kote ulimwenguni. Baada ya kuwa Ntahondi ametoka Njombe, sasa wakati huu amefika jijini Dar es Salaam. Na wakati huu sasa hakutaka kufikia nyumbani, bali isipokuwa Ntahondi alipitiliza mpaka nyumbani kwa Jessica. Ntahondi alifika na kumkuta Jessica akiwa nyumbani kwake, lakini Ntahondi alishangaa kumwona Jessica akiwa katika maumivu ya kilio. Mwanamke huyu alikuwa akilia, sijui ni nini ambacho kinamliza. Ntahondi alitaka kujua ni nini ambacho kinamliza Jessica. Ntahondi alimuuliza Jessica,
Wewe Jessica, mbona unalia? Ni nini ambacho kinakuliza wewe?
Kinachoniliza mimi kinaniliza mapenzi. Mapenzi ndio yanayoniliza.
Ii, sasa hapo sijakuelewa. Yaani mapenzi yanakulizaje? Eh? Sijakuelewa hapo.
Haujaelewa nini jamani? Kaka yangu iko hivi. Kuna mwanaume mmoja ambaye tulikuwa tunapendana sana na tulikuwa tumepanga mipango mingi sana ya maisha, ikiwemo kufunga ndoa. Tulipanga kufunga ndoa siku zinazokuja, lakini alichonifanyia huyo kaka.
Ii, sasa huyo kaka amekufanyia nini? Ni kitu gani ambacho amekufanyia dada yangu?
Hauwezi kuamini kaka, huyo mwanaume nimemfumania. Nimemfumania akiwa na mwanamke mwingine, tena akiwa amelala kwenye kile kile kitanda ambacho huwa ninalala naye huyo mwanaume. Alafu kibaya zaidi, huyo mwanaume amenikataa mbele ya mwanamke wake. Ameniambia kuwa hanijui, eti nimkome, asinizoee. Roho yangu inaniuma sana kakaangu.
Ii, kiukweli umeumizwa sana dada yangu. Yaani hawa wanaume sijui wakoje yani. Yaani haiwezekaniki kabisa. Yaani mwanamke kuwa na mwanamke mmoja. Yaani hawa wanaume wa siku hizi haiwezekaniki kabisa kuwa na mwanamke mmoja. Yaani yenyewe akionaga tu kichaka yamebanwa, yanataka. Pole sana.
Sasa kaka, kwa hiyo unamaanisha kwamba wanaume wote wako na tabia kama ya bwana wangu?
Hi? Unauliza taarabu Pemba au unauliza rangi ya mkaa au unauliza ni kwa nini Tabora ni ya kijani? Hii wanaume wote wana tabia hiyo. Yaani ariziki na demu mmoja, anaweza akana ridemu rikali kabisa, demu zuri, lakini akakutana na kakipiri kengine. Yaani kakipiri linamaanisha kwamba ri mwanamke rifupi fupi tu alieleweki.
Huyo mwanaume akakaacha akamwacha mwanamke mzuri mrefu, kakafata kandunja. Yaani wanaume, yeah. Yaani wanaume ni noma.
Kaka yangu, kwa hiyo unamaanisha kwamba hata wewe una hiyo tabia unayo ya kuwa na wanawake wengine ukiwa na mpenzi wako? Naona eti
Mimi? Haa, mimi sina hiyo tabia. Yaani mimi nikisema nimpende mwanamke mmoja atajidaia. Yaani huyo mwanamke, yaani nitampenda peke yake mpaka siku nakufa.
We kaka wewe, wewe umesema wewe kwamba wanaume wote wana tabia kama hiyo ya huyo bwana wangu. Sasa na wewe si mwanaume wewe, na wewe si ndio wewe una tabia kama huyo bwana wangu ulionisaliti?
Haa, hapana. Kwani mimi ni mwanaume? Aliyokuambia mimi ni mwanaume nani? Mimi ni wa kike wewe.
Ndio wewe. Unaanza kunichekesha.
Hapo mwanzo Jessica alikuwa akilia kwa maumivu ya mapenzi, lakini wakati huu Jessica anacheka kwa utani wa aliyouonesha Ntahondi. Hapo sasa Ntahondi alianza kueleza shida ambayo imemleta hapa.
Kiukweli dada yangu, dada Jessica, nimekuja ili twende kwa huyo mchungaji ili aende akaniombee, maana hili ni shida ambayo ninalo. Hayo jini aniachi na kuambia. Yule jini anabadilika kuwa ng'ombe. Tusipende kwa mganga, aniachi kwa kweli. Atarara mbele na mimi. Twende nipeleke nikaombewe. Peleke.
Basi Jessica aliweza kuingia chumbani ili kuweza kujiandaa na baadaye aliweza kutoka, na hapo wote kwa pamoja waliongozana kuelekea huko aliko mchungaji. Ndugu msikilizaji, simulizi hii inaitwa Kiapo na simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu, ikiwemo nguvu za giza, uwezo wa Mungu na uwepo wa Mungu, furaha, huzuni, pamoja na mengi yanayoweza kuzisisimua miili yenu, masikio na mioyo pia. Wakati huu sasa ninakutoa jijini Dar es Salaam pale ambapo alipo Ntahondi, na ninakupeleka mkoani Tabora. Na hapa ni kwa mwenyekiti wa kijiji cha Usoke ambaye ni MC Kasegezia. MC Kasegezia ambaye ni mwenyekiti wa kijiji hiki ameweza kufanikiwa kuanza ujenzi kupitia fundi aitwaye Ramadhani Mahenge, ambaye fundi huyu ni mtoto wa mzee Mahenge wa Usoke, ambaye kwa sasa fundi huyu anaishi Tabora mjini. Kwa sasa nyumba imefikia usawa wa lenta, na wakati huu tayari fundi amemaliza kumwagia zege baadhi ya sehemu, na baadhi ya sehemu zilizobaki ataendelea siku inayofuata. Fundi huyu hakuwa peke yake, bali alikuwa pamoja na mafundi wengine watatu pamoja na wasaidizi wake wanne. Baada ya mafundi kuwa wamemaliza kulipua kwa siku ya leo, basi fundi huyu aliweza kukaa na MC Kasegezia ambaye ni mwenyekiti wa kijiji na kuweza kufanya maongezi ya hapa na pale. Fundi alimwambia mwenyekiti, hivi ni kwa nini umeamua kujenga nyumba nzuri hivi kubwa maeneo ya kijijini? Ni kwa sababu wewe kwenu huku hivi ni kwa nini hujui wewe? Ni kwa sababu kwamba nina pesa nyingi mimi. Mimi nina pesa nyingi, alafu ni mwenyekiti wa kijiji. Sasa mwenyekiti, kwa nini hujafikiria kujenga nyumba nzuri kama hii maeneo ya mjini? Wewe Ramadhani, wewe na masara kweli. Sasa kama kila mtu wa kijijini akipata pesa aende akajenge mjini, sasa hapa kijijini
Ni nani ambaye atapendeleza kwa kujenga nyumba nzuri eh?
Kweli mwenyekiti, unachokisema ni kweli kabisa. Ni uzalendo, unafanya uzalendo. Ndio, nafanya uzalendo katika eneo hili. Swahiba, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Leo tunaishia hapa. Kesho tutaendelea kujua mengi, ikiwemo Ntahondi amekwenda kwa mchungaji ili kuombewa. Sasa mchungaji ataweza kweli kupambana na jini hili la kutisha ambalo linalobadilika kuwa ng'ombe?